Ardhi, kwa sababu hawa walipaswa kumilikishwa chini ya sheria namba 5 ya ardhi ya vijiji ya mwaka 99, maana wamekuja baada ya sheria hiyo. Sheria hii inasema wewe mwenyekiti wa kijiji hamkuwa na mamlaka kumpa mwekezaji nyinyi kwa muhtasari wa kijiji peke yenu tu ekari 29,000. Ukomo wenu ni ekari 50.
Labda
Ngoja kwanza nakufundisha. Umeshaniambia ya kwako. Vijiji nyinyi mnaweza mkakaa mkagawiana hapa ekari 50 yakaisha hapa hapa. Lakini inapozidi na huyu mtu anataka hati ya ekari 29,000, mwenye idhini ya kumpa hati huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake. Umeelewa? Umenielewa?
Nakuelewa.
Sheria imeweka ukomo wa vijiji kwa sababu zamani mlikuwa fisi, mnauza ardhi mnasahau kama mnazaliana kwenye vijiji. Kwa hiyo wapeni ukomo, nyinyi mgawegawe ekari 50 mwisho. Baada ya hapo rais, na rais ana wachunguzi wengi, atakuja kuchunguza, je, ardhi hiyo mlioigawa mmekumbuka yajayo? Mmekumbuka kwamba kuna kaya nyingine, kuna uzazi? Na je, rais atatuma watu wajue hiyo ardhi mnayempa ina faida kwa nchi? Maana hatumpi mtu ardhi tu, lazima tujue na sisi tutapata nini. Sasa ameikuta. Sasa kwanza hapa nilogundua sheria hazikufuatwa, kwa sababu nyinyi wilaya mmejichukulia madaraka ambayo si yenu. Rais alipaswa kushirikishwa hapa katika utoaji wa ardhi ya ekari inayozidi kwa kiwango hicho cha ekari 29,000. Na ndio maana huyu hatapata hati mpaka jambo lenyewe hili lifike kwa Mheshimiwa Rais. Hutapata hati kwa sababu jambo hili halijamfikia mwenye mamlaka. Hutapata hati. Baada ya ekari 50 hutapata hati hapa mpaka jambo lenyewe limfikie mwenye mamlaka, ndio atakupa hati ya ekari 29,000. La pili, huyu bwana alipoomba ekari 29,000 wilaya walisema alipe fidia, aanze kulipa fidia. Lakini mpaka sasa kwa hesabu mlizonipa huyu bwana amelipa kama ekari 6,000 hivi. Kwa hiyo ekari kama 23,000 hazijalipwa fidia mpaka leo. Sheria yetu ya mirathi ya fidia inasema kama ukifanya tathmini leo na hujalipa, baada ya miaka miwili tathmini hiyo inakuwa imekufa. Ukitaka kuwalipa lazima ufanye tathmini mpya. Huwezi kuja hapa wananchi hawa maskini ukawalipa leo tathmini ya mwaka 2009 halafu na wapa hivyo vipesa vidogo vidogo. Hairuhusiwi. Kwa hiyo hapa nachojifunza kwanza, mpaka leo hakuna tathmini iliyofanywa. Yaani tathmini iliyofanywa 2009 imeshajifuta tayari. Haipo. Akitaka tena mashamba haya kwa kufata sheria, basi atafanya tathmini mpya. Kuna miti sasa imechipua tangu 2009, mnavuna na maembe, haikuwepo 2009, analipa nani? Thamani ya ardhi imeongezeka, analipa nani? Kwa hiyo la kwanza hapa, hata ulipaji wa fidia. La pili, hata fidia iliyolipwa, sheria inataka kama mtu umefanya tathmini leo kwa sheria ya zamani, lakini hujamlipa baada ya mwaka mmoja, unatakiwa umlipe na riba 7%. Sasa nyinyi nasikia alikuwa anawachotea tu, anawachotea akipenda, kama baraka hivi, anawachotea tu. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni hivi hapa, mimi ni waziri wa serikali ya awamu ya 5, lakini nikija hapa natekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli ameagiza nchi nzima na amenielekeza kwamba watu wote waliochukua ardhi hawajaiendeleza na hawajalipa fidia irudi mikononi mwa wananchi. Mtu yoyote ambaye iwe taasisi ya serikali iwe mtu binafsi amechukua ardhi kubwa kabisa kwa miaka mingi na mpaka leo hajawalipa fidia wananchi, Basi ardhi hiyo irudi kwa wananchi ilikotoka. Akipata hela ataikuta, atalipa fidia. Kwa hiyo bwana DC,
Naam.
huyu bwana ardhi yake ambayo mtaendelea na yenyewe kuprocess kwa utaratibu wa kisheria mpaka imfikie Mheshimiwa Rais kupitia kwa commissioner. Maana lazima kwanza ipitie kwenye National Land Allocation Committee, halafu itakuja kwa rais ili apate hati, lakini mshughulike na hizi ekari 1600 za mitiki na muone, kwa sababu mshughulike na hizi ambazo amezilipia fidia. Sawa?
Sawa sawa.
Ekari 6000 ndizo muhangaike nazo kumtafutia vibali na utaratibu wa sheria ufatwe mpaka kufika kwa Mheshimiwa Rais. Lakini ulipaji wa fidia huu nataka muangalie jina kwa jina waliolipwa fidia. Kila aliyelipwa fidia tujue alifanywa tathmini ipi. Kama ukikuta tarehe ya mwananchi maskini wa hapa Kibiti alifanywa tathmini mwezi wa kwanza mwaka huu, lakini analipa mwezi wa pili mwaka ujao, huyu aongezewe 7%. Hawa lazima wamuongeze tena 7%. Kwa hiyo mrudi tena kwa wale watu wote waliofanywa tathmini, wana kijiji, ni kijiji.
Ni kijiji. Ni kijiji.
Kijiji kama kilifanywa tathmini miaka hiyo, basi mrudi muone hiyo tathmini ilikuwa kiwango gani na muda gani tangu ilipofanywa fidia. Kama muda uliofanywa fidia na siku mmelipwa ilizidi mwaka mmoja, waongezewe 7% ya ile tathmini. Lakini kwa ardhi ambayo haijafanyiwa, haijafidiwa leo, hii ardhi iko chini ya serikali ya kijiji kuanzia leo, sio kesho, kuanzia leo inarudi kijijini. Bwana Shirazi, wakati wowote ukiwa na hela, una uwezo, utakuja tena, utazungumza, utafata utaratibu, utawafidia. Si tupo, usio na haraka. Hawa wananchi na vijiji vyao wametunza ardhi miaka mingi. Kwa hiyo ardhi hiyo ambayo hujaifidia huna kuanzia leo, sawa? Inarudi kwenye mamlaka ilikotoka. Hili ni fundisho, nataka watu wote wajue kwamba Mheshimiwa Rais ameagiza, hatutaki watu kuweka akiba ya ardhi manyarubanja huku vijijini. Hatutaki. Mwenye uwezo wa kuweka ardhi ya akiba ni serikali, tutaweka sisi, lakini wewe huwezi kuweka ardhi ya akiba hapa ekari ya 23,000 unakaa nayo tu, hulipi fidia, halafu sisi unatutukanisha tukanisha tu na watu hapa. Kwa hiyo Rais kaagiza, sawa? Kuanzia leo watu wangu wa upimaji mtakuja hapa, mtagatua ile ardhi ambayo ameisha ilipia fidia, mtabakiza ile ardhi ambayo haijalipiwa fidia na irudishwe kwenye mamlaka ya serikali. Uzuri kwamba ardhi hii ilikuwa inamilikiwa na serikali ya kijiji, irudi kwenye ardhi ya kijiji. Na hapa kijijini ekari 23,000 ni nyingi. Kama wako vijana wanahangaika hapa hawana ardhi, walime mahindi humo, msikae nayo tu. Msikae na ekari 23,000 hapa halafu vijana wanarandaranda mjini kule wanauza ndizi. Fanyeni utaratibu hizi ekari 23,000 zianze kulimwa. Hapa tunalima mazao ya muda mfupi, tunalima mipunga, tunalima mahindi. Watu wahangaike, wainue kipato chao. Atakapokuja huyu kapata hela ya fidia, atalipa fidia na chochote kilichomo huko, mtazungumza, mtaelewana, lakini ardhi hiyo inarudi kwenye mamlaka ya kijiji. Na wale wote waliopunjwa kwenye fidia walipwe katika hizi ekari 6,000. Tumeelewana ndugu zanguni? Bwana DC, tumeelewana?
Naam mkuu. Sasa
Lakini wewe mkuu wa idara na wenzako waliokuwepo walimshauri vibaya mkuu wa wilaya kwamba mtu hawezi kukaa hapa anaendeleza maekari kwa maekari mpaka 29,000, mwenye ardhi ya nchi hii hana habari.
Mkuu, nilikuta na ndio maana nilisimamia.
Na anasema halafu wewe unawekezaje ekari zote hizo hata kodi ya ardhi ulipe?
Sawa.
Kwa hiyo kamishna na kamishna wa mkoa, wewe fanyeni utaratibu. Huyu tunamdai. Sisi tunataka wawekezaji ndio, lakini kwa nini tunataka wawekezaji? Na sisi tupate kidogo. Hatuwaleti tu wawekezaji hapa alafu sisi tufe na njaa. Huyu ana hela yetu, ana chenji yetu, tunamdai huyu. Uwekezaji wako na wewe lazima utulipe kodi kidogo ya ardhi. Huwezi kutumia ardhi, kwani wewe ulizaliwa nayo hapa? Si umeikuta tumekutunzia. Lazima utulipe kodi ya ardhi kidogo. Huwezi kuendeleza kuchukua ekari 6,000 halafu ulipi kodi kidogo. Sasa tafuteni mechanism ya kumfanya huyu bwana alipe hizi hela zetu.
Kodi ya ardhi. Eka zako 6,000 hizo unafanya utaratibu na zenyewe. Tunataka mtu yoyote aliyeendeleza, aliyechukua ardhi kijijini awe anaendeleza angalau 1/8 ya ardhi ile kila mwaka. Hii ekari 26,000 hii, umeelewa? Ilikuwa unatakiwa baada ya miaka 10 tukute umeshapanda yote. Kwa hiyo hata kama ungekuwa umelipa fidia, hii ardhi tungekunyang'anya kwa sababu uendelezaji wako unasuasua hafifu. Hashamba hatukupi ardhi unakaa nayo miaka yote unayotaka. Ukipata lazima sehemu 1/8 kila mwaka ya shamba tulilokupa uliendeleze. Matarajio yetu tunatarajia labda kama baada ya miaka 10 hivi, miaka huo umemaliza uendelezaji wote. Hatutarajii mtu yoyote shamba aje na mtaji amalize kuendeleza mwaka mmoja, angalau miaka 10. Sasa wewe umekaa zaidi ya miaka 10 na shamba letu, hujaendeleza hata robo. Una ekari 6,000, 1,600 kati ya ekari 29,000. Unafanya mchezo hapa. Unazuia watu wote hawa na jasho lao lisitumike vizuri hapa kwa manufaa. Kwa hiyo huna uwezo wa kuendeleza. Na sasa nina mashaka hizi 6,000 zako tutakupa muda. Nikisikia tena mwakani huna mpango wa kuendeleza, hujaendeleza, tunakunyang'anya. Usifikiri kulipa fidia peke yake ndio kunahalalisha kukaa na ardhi miaka yote. Hapana. Ukilipa fidia ardhi hiyo, sisi tunakufuatilia sasa umeendelezaje. Ulipi fidia tu alafu unakaa hapa Nyarubanja, nina ardhi yangu 29,000. Watu wote hao nawazuia hawawezi kufanya kazi. Kwa hiyo hata hiyo 6,000 hiyo kama huna mpango wa kuendeleza tutakuja kuifuta.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.